The Bantu, The Bantu,
Jina naitwa Hidaya, ni mkazi wa Kawe. Kuhusu hoja kwamba familia za sasa kwa nini wanatengana au masingomaza wanakuwa wengi sana mtaani, kwa sababu ya utandawazi na maisha ya saizi tunavyoishi watu. So unakuta mtu unaenda kuzaa tu na mtu humfahamu, alafu mwisho wa siku ndo kama hivyo, kila mtu alifata kimaslahi tu, mwingine kafata hela, mwingine kweli ni upendo, but kila mtu na mawazo yake. Ndo maana familia nyingi saizi masingomaza wamekuwa wengi, watoto mtaani wamekuwa wengi, kwa kuto kuelewana tu baina ya watu wawili, baina ya mke na mume. Mi kwa mawazo yangu nahisi ni utandawazi, sababu enzi hizo sisi tunazaliwa mpaka tumefikia hapa, haya mambo hayakuwepo, ila siku hizi mtu mnakaa kwenye mahusiano wiki 2 imezidi sana mwezi, mnaachana. Kwa hiyo hiyo utandawazi pia unachangia.
Naitwa Ramadhani Idi Hassan Lugazi. Familia kutengana inachangia na tamaa za mwanamke. Aidha kipato cha mume wake ni kidogo, alizishwi na kipato cha mume wake. Anaweza akakutana na mwanaume mwenye kipato kikubwa, akamuelewa, wakaelewana, akafika nyumbani akamdharau mume wake kutokana na kile kipato. Kwa hiyo inachangia kudharauliana na mumeo na kutengana pia kutokana na kipato cha mumeo akimkizi alichokuwa nacho. Kwa hiyo mumeo hatolizika na ile hali ya dharau na kudharaulika. Kwa mwisho wa siku wanaamua kutengana ili akabaki peke yake kuliko kuumizwa kichwa ambacho na mwanamke akaangalia watoto wake.
Kwa jina naitwa Ngejeje Mashubi, ni mkazi wa Sarasara hapa Dar es Salaam. Kulingana na mada ya leo ya kuzungumza kwa nini familia nyingi zinatengana katika jamii za Kitanzania hasa za Kiafrika, nadhani ni kitu kikubwa zaidi ambacho kinapelekea hii hali. Nadhani swala la utandawazi imekuwa ni chanzo kikubwa sana, kwa sababu tayari jamii zimeanza kuishi kwenye mfumo tofauti tofauti ambao haukuwepo awali. Sasa hivi mtu anaishi Tanzania lakini anataka aishi mfumo wa mtu wa Marekani, kitu ambacho mfumo wake wa Marekani, taratibu za kuishi kule ni tofauti na huku Tanzania, hasa Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo zile mila na desturi ambazo zilikuwa ndio misingi ya kujenga familia bora, yote kwa kiasi kikubwa imekufa kwa sababu watu wanaiga maisha ya nje. Na ukiangalia utamaduni wa watu wa nje, hasa mfano kwa swala la ndoa, wengi kule ndoa zilikuwa ni ndoa za mikataba. Unakuta mtu anapendana na mpenzi wake, wanakubaliana, bana, mimi tunaoana kwa muda kadhaa, baada ya miaka 5 tutarenew contract ya nini ya ndoa, kitu ambacho kwa Afrika hakikuwepo. Lakini sasa hivi Afrika imekuwa sehemu ya kuweza kuiga mfumo mzima wa maisha ya watu wa nje. Kwa hiyo sasa ndio mwanzo kaona kama saizi mwanamke anaweza akampata mpenzi, si ndio hivyo, from nowhere au kwenye mtandao, wakawasiliana, wakapeana mawasiliano ya karibu, nikafika hatua wakaoana. Lakini sasa wanavooana sasa, wakianza kuishi pamoja kwa muda wa mfupi, wanaanza kusomana tabia, kitu ambacho sasa mwisho wa siku kila mmoja amuona mwenzake tabia ambazo hawezi kufanyaje kuzihimili. Mwisho wa siku wanaamua kuachana.
The Bantu, The Bantu.